Okay, you're most welcome.
Na naomba kujua tafadhali, Pastor.
Ndio.
Hello,
Nakusikia.
hello.
Hello.
Na je, mtu kama amebatizwa kwa maji machache anaweza kubatizwa tena kwa mara ya pili kwa maji mengi?
Kwanza nini maana ya ubatizo ili tutafsiri kwamba ulibatizwa au kubatizwa. Neno ubatizo tafsiri yake ni kutoswa. Kama hujawahi kutoswa kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, maana yake hujawahi kubatizwa. Hebu nitoe mfano. Kuoga ni nini? Kuoga ni kumwagia mwili wote kutoka kichwani mpaka mwilini mpaka miguuni huku chini, ndio inaitwa kuoga. Kama ukisema nimekanawa miguu, tafsiri yake wewe hujaoga. Ubatizo inatokana na neno la lugha ya Kiyunani linaitwa baptizo, ambalo tafsiri yake ni tosa. Kama hujatoswa, maana yake hujawahi kubatizwa. Nisome andiko sasa, Warumi sura ya 6 mstari wa 3 mpaka mstari wa 5. Warumi 6:3 mpaka 5 inasema, hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake? Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo. Ubatizo ni tosa au zika. Mtu anapotubu dhambi kwa kumaanisha kuziacha na kuokoka, anafananishwa na kwamba amekufa kwenye habari za dhambi.